Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika msimu wa pili wa kipindi cha Africa TV imepita hapa. Upo na mimi yule yule Maulid Ali au Maufundi the Little Funny Guy, kuanzia kipindi maskari ya Kobe Mpuimende mkasi mwenyewe mpaka Mpanda, janja la kutafuta jinga la kutumia, okoa nguvu na muda, niite minyama uzembe au nkulumile miyangu dinyonyonze nsasobwe nsasobwe kulila kulondo kuvila kulondo samdenye tojo mkulu wa wakulu ading'oka. Karibu sana Africa TV imepita hapa, na leo tukiwa katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili, palipobahatika ni mtaa wa Kilwa na Iringa katikati, yani pale kwenye T pale, yani hapa Kilwa Iringa katikati kwenye T ndo ambapo pamebahatika. Niko na ndugu zangu hapa, nakuja kupiga nao story mbili tatu kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusiana na masuala yetu yanafahamika. Ndugu zangu, mko poa? Mko poa? Safi. Bwana, unaitwa
Mimi naitwa Mr. Edgar.
Edgar.
Ndio.
Edgar Davis.
Edgar Mkini.
Nikajua yule mchezaji wa zamani kwa anavaa miwani uwanjani.
Hapana.
Sio.
Sio.
Nikajua umestaafu baba, ndio umeamua kwa na washikaji na nini.
Hapana, nimekuja tu hapa kama mdau eneo letu la kazi. Basi tuko katika majukumu ya kikazi kwa ujumla.
Ilibaki kidogo nikuulize, umechukua uraia wa huku Uholanzi umeondoka?
Huko nilishatoka, sijawapo, sina uraia wa huko.
Sawa. Jua tunalijua bwana, jua kali.
Ndio.
Lakini ili jua kidogo litupunguzie adhabu, manake kunatakiwa pia kuna mvua kidogo, si ndio eh?
Ndio.
Sawa. Sawa. Nakurudia bwana Edgar. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kaifa ila aina tadhhabu?
Eh?
Hujanielewa eh?
Sijakuelewa.
Wewe umekaa tu hapa, afu mimi nimekuuliza unaenda wapi?
Nipo hapa hapa maskani.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Shwari kabisa.
Shwari baba.
Uko poa mzee?
Niko poa baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shekhani.
Shekhan. Wewe ndio ulikuwa unacheza Simba eh?
Amna majina, amna majina tumefanana.
Sio wewe Shekhan Rashid wewe? Una hata ndugu naye?
Sina ndugu naye.
Jua unalionaje hili Shekhan?
Jua kusema kweli sasa hivi limezidi.
Limezidi eh?
Naliona kali sana.
Mimi naliona kwa macho. Sasa wewe unatamani kuwe hivi au unatamani mvua?
Mimi bwana, kwa mimi kama mimi kutokana umeniuliza mimi naonaga mvua ni bora zaidi kwangu.
Bora mvua eh? Wewe unalima.
Asilimi ila
Kwa nini unataka mvua wakati ulimi? Wewe una shida nayo gani mvua sasa? Una matumizi nayo gani?
mvua, yani mvua mimi naona ndo inanifaa katika kwa afya yangu mimi. Nahitaji sana katika mazingira ya kimvua mvua. Jua linaniathiri sana.
Wewe mtu wa udongo.
Mimi mtu wa udongo.
Embo.
Si nimeumbwa kwa udongo.
Umenishtua ujue.
Hamna.
Bwana, salamu alaykum bwana. Wewe unaitwa nani?
Waalaikum salaam. Naitwa Rashidi.
Rashidi. Safi. Wewe kwako wewe bora nini, mvua au jua?
Mvua.
Bora mvua. Unalima mzee.
Nalima mzee wangu.
Unalima wapi?
Nalima shamba huko.
Sasa si tuko mjini hapa, unatuambiaje mvua huko?
Hapa mjini si tupo tu, lakini mipango yote shamba huko.
Kwa hiyo wale wanaosema mjini mipango sio kweli. Mipango shamba.
Mipango shamba.
Kwa hiyo mjini sio mipango.
Hapa mjini sehemu ya kutumia hapa.
Du. Aise. Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Asmani.
Mvua najua bora nini?
Vyote vinakuwa vina umuhimu, ila jua likizidi kali sana ina maana sisi wenyewe tunaathirika vile vile, kwa sababu biashara zinazotokea shamba hatuzipati nako, kwa sababu jua linawaka. Tunahitaji mvua na jua, lakini vyote vina umuhimu kwa sababu yote ni mipango ya Mungu.
Sasa kwa wewe ukiambiwa uchague moja,
Nachagua nikachagua vyote vyote, nikachagua labda mvua nayo kidogo,
unaambiwa kama uchague moja tunakuua, chagua moja.
nachagua mvua.
Ah, unataka mvua.
Sababu mvua ndo mipango yote, hata asili kwa watu wakaathiriki maji hatuathiriki. Kwa sababu changamoto za sasa hivi watu tumepata changamoto sana juzi kati, jua inawaka maji hatupati. Kwa hiyo malalamiko lazima yawepo tu katika mambo ya mvua. Kwa hiyo unapowaka jua sana inakuwa hata sisi wenyewe tunaathirika hata kibiashara, kwa sababu mazao mengi hayaji mjini.
Ah, sema jua ujue jua likiwaka sana washikaji, unakuwa unaungua hivi kiasi kwamba unakuja kusikia harufu ya mishikaki, unaweza ukafikiria labda kuna mtu anachoma mishikaki, kumbe wewe mwenyewe.
Inatokea hiyo.
Jua kali sana. Ila mnajua kuwa mvua pia zinaongozwa na malaika eh? Au hatujui hilo linafahamika. Sasa mimi nataka kumjua malaika ambaye anaziongoza mvua, yani anafungulia leo mvua inyeshe, leo anafungua koki. Anaitwa nani yule malaika? Nataka kujua jina la yule malaika ambaye anafungulia mvua, anaongoza kwamba leo inyeshe, leo inyeshe huku, leo huku isinyeshe, au leo inyeshe nchi nzima, au leo inyeshe dunia nzima. Yule malaika yule.
Lakini mwalimu, mnikitaka nisemaje?
Mimi sio mwalimu, mimi nataka kujua.
Aha.
Mimi pia ni mtu ambaye najifunza.
Sasa mimi naitwa mimi nasemaje?
Wewe unaweza kawa unajua kuliko wewe.
Mimi naitwa Mohamed Bakari Musa.
Ndio.
Mimi ni mtu wa Mkuranga, ila biashara zangu Ilala.
Ndio. Sawa.
Na hapo naponiona jioni narudi naenda Mkuranga.
Ndio.
Niko Kitimoto kule.
Ndio.
Kuna barabara papa ni pesa.
Kitimoto.
Kwenye biashara nyingi stand kuna barabara imeenda hivi mkono wa kulia. Mimi ndo nakoishi kule. Kwa hiyo mimi nikitaka kusemaje? Kati ya ile swala mlilotamka, jua na mvua, yani kwa Dar es Salaam jua ni mali kuliko mvua.
Kwa nini mali?
Sawa sawa. Hakuna anayelima, sijaona bustani, sijaona mahindi kama ninavyolima mimi Mkuranga, miogo na kila kitu. Sasa mimi nalima matikiti, mimi naingia njia ya Kisiju natemuka Dondo.
Ndio.
Dondo naingia Uwalani. Naacha Mpafu, naacha Kisiju, naingia Uwalani.
Kwa hiyo kwako wewe mvua najua bora ni.
Yani kwa Dar es Salaam ni jua inakuwa kitu kizuri.
Kwa hiyo hadi uko unapolima Mkuranga si daa hiyo daa hiyo.
Mimi Dar es Salaam, lakini sasa kutoka hapa mpaka kufika Mkuranga maili 18.
Lakini bado daa.
Yaani kutoka hapa ile kutoka Mbagala maili 10 mpaka Mkuranga.
Kwani ndugu yako akikupigia simu kutoka mkoani, labda mfano Mtwara, Kigoma, Mwanza, akikwambia unaishi wapi, utamjibu unaishi mkoa gani?
Mimi naweza nikasema naishi mkoa wa Dar es Salaam.
Unaona, kwa hiyo uko Dar es Salaam wewe.
Mimi ni kweli niko Dar es Salaam, lakini katika maisha, mfumo wa maisha naingiza pesa, nacheza shamba, pesa yangu natumika hapa. Sijui unanielewa au na repeat again?
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo wewe unamjua sasa malaika ambaye anazifungulia mvua ili wewe uweze kulima vizuri mazao yako.
Na ina maana malaika anafungulia mvua. Iwe ni mtambue au nikufahamishe.
Unamjua? Unifahamishe kama
Mimi nasemaje? Kwa mimi Mohamed Hamisi Bakari siwezi kumjua.
Hawezi kumjua.
Hayo yote Mola mwenyewe anajua.
Mohamed Khamis Bakari.
Bakari.
Hujasoma madrasa kwani?
Mimi nimesoma madrasa lakini niliachia kutokana na utundu.
Ulikuwa unatoroka toroka, maustazi nao wanachapa sana.
Na da Rebeka umeona?
Wanachapa sana. Mimi mwenyewe nilikopo humo humo ujue. Nilipigwa mkwaju wa mgongo, nikanyanyuka nikamwambia ustazi atakuja beberu chuo.
Mimi niliacha vitabu saa 7 ya mchana. Bakora baada ya kupigwa 5 nilikimbia, niliacha vitabu, sikurudia tena, na nikahama nikahamia kijiji kingine walikokuwa ndugu zangu.
No. Wewe umjui.
Mimi simjui.
Na ngoja tumtafute anayemjua. Jamani, ndugu zangu, mko poa? Mimi nataka kumjua malaika ambaye anaruhusu mvua, anafungulia mvua, ana control, yani leo inyeshe, kesho isinyeshe. Nani anaweza kawa?
Kwa mimi siwezi kumjua. Siwezi kumjua na sitegemei labda kwa wewe ticha unaweza kumuelewa, unaweza kutufahamisha.
Ngoja basi, nani ndugu yako hapa tulie kombolela.
Bwana, kwanza naitwa Pasco Njonanje, mkazi wa hapa.
Ndio. Ndio.
Huyo mtu anaye nani hilo iko kitu Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza ndo anafahamu. Na yeye ndo mkuu wa Mungu. Yeye ndo anamruhusu kwamba bwana leo fanya hivyo.
Leo fungulia.
Leo punguza kidogo kwa hawa binadamu. Ndo huyo mwenyewe ndo najua.
Leo wadondoshee mvua na sabuni.
Leo dondoshee kidogo wewe. Dondoshee kidogo ndo fresh yani.
Kwa hiyo wewe umjui jina.
Mimi siwezi kumfahamu jina. Lakini Mungu mwenyewe ndo anamfahamu.
Usikimbie basi, mbona nakimbilia ndani?
Nafanya biashara.
Naomba nikuulize kwanza, unaitwa nani?
Naam. Mimi naitwa Mohamed Dadi.
Mohamed Dadi. Unaweza ukamjua sasa huyu malaika ambaye nataka kumjua mimi, ambaye anafungulia mvua, anaruhusu mvua inyeshe isinyeshe, anayehusika na mvua.
Malaika anayeruhusu anayehusika na mvua anaitwa Mikaeli.
Waislamu takbir. Huyu bwana kapatia bwana. Afu hata umdhanie, yani hata afanani, yani hata afanani, hata afanani. Bwana, una zawadi zako kutoka Africa TV, inabidi uzipate wewe. Kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye umetujibia swali letu na mtu ambaye umeweza kufaulu mtihani. Ni kweli malaika ambaye anaruhusu mvua anaitwa Mikael. Naona? Kwa hiyo tunakuzawadia Africa TV, hatukuachi hivi hivi kwa sababu ujue wewe umekitoa kimasomaso hiki kijiwe. Sijui umeelewa tu, usingeweza wewe kujibu, ina maana mtu mwingine asingekuwa na jibu. Tungeondoka hapa sana sana kwenye gari letu tungewateta. Kijiwe kile hawajui lolote, hawana lolote wale, tungewazungumzia vibaya nini, afu inakuwa sio vizuri. Baba umelibutua kombolela. Kakiokoa kijiwe jamani. Ngoja nakuchukulia zawadi nakupa.
Basi siondoki bwana.
Usiondoke, subiri hapo hapo. Hapo hapo. Bwana, zawadi yako hii ipo kwenye kiboksi. Sasa tungependa uifungue ili tujue ndani ya boksi la zawadi kuna nini, watu wote waone kwamba sio mazingaombwe. Naam. Kikombe cha Africa TV sasa hiki kama unakunywa kahawa unatia kahawa umo babangu, kama unakunywa chai unatia chai, maziwa, uji, nini. Tumekurahisishia hapa bwana.
Basi nashukuru sana kwa hilo. Asante.
Asante sana.
Nami nashukuru.
Haya, unafunga lakini mwezi wa Ramadhani
Mwezi wa Ramadhani nafunga.
unafunga eh? Usiwe kama mastreka hawafungi mpaka iwe kwenye mechi.
Hamna, mimi nafunga Ramadhani.
Wewe ufunge bwana. Wewe funga tu. Haya, asante sana.
Haya, asante.
Haya. Ndugu zangu, mimi naona sasa hapa kwa sababu kilichotuleta yule bwana ameshakihitimisha. Kwa hiyo mimi sina la zaidi. Kwanza niwashukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niwashukuru pia kwa ukarimu wenu wa kutukaribisha hapa na kuweza kufanya tulichokifanya.
Sijali bwana, tuko pamoja.
Asanteni sana. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha Africa TV imefika hapa. Mpaka kesho basi. Bye bye.
Asanteni sana bwana.